Tulia. Tulia. Unanielewa vizuri? Tulia. Hasa unaniuzi mshenzi wewe. Sasa listen careful. Ukipaangalia hapa unaona ni eka ngapi?
6.
Aha, umesahau. Hapa ni eka 7. Sasa nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Unanielewa vizuri? Hapa nataka upafyeke kwa dakika 10. La sivyo unanijua. Mwalimu mkuu nimemweka hapa. Nikienda kule nikiongea kitu mzee apindui. Si ulikuja na mzazi wako? Sasa hivi nataka uje na ukoo wako wote. Unanijua?
Lakini saa ile eneo ni kubwa sana, nitatumiaje dakika 10 kulifanyia usafi?
Aha, unabishana na mwalimu. Yaani mwalimu unaongea unaniwekea kibezi, si ndio? Eh? Mimi naongea unaniwekea kibezi? Unaniwekea mimi kibezi? Wewe. Koma. Sasa labda ni down kidogo. Niliongea sauti labda ya nije kimahaba sasa. Kwa hiyo unaelewa kabisa kwamba sitaki kuongea. Sasa unajua muda mwingine unataka hadi kunitoa koo kwa sababu ya kupiga piga makelele. Sasa unafyeka au namna gani vipi?
Namna gani vipi?
Namna gani vipi? Unakomaa bado? Unamkomalia? Unamkomalia mwalimu wa azamu wa darasa? Kufyeka mzee. Fyeka, chap chap.
My friend, karibu. Hapa ndo nyumbani kwetu tunapoishi. Karibu sana.
Oh, mimi tayari nafikiri nimeshakaribia. Nyumbani kwenu ni pazuri sana.
Amna kaida tu. Karibu.
Asante.
Unajua ni kipindi kirefu sana tumepotezana. Na unajua nilikuwa kule boarding. Si unajua tena wazazi wetu. Wakaamua nihamishe, wakanileta shule pia day.
Oh. Sisi bana bado tupo. Tupo sana na boarding letu lile. Hakula ugali na maharage. Tutafanyaje sasa, ndo tushazoea.
Ni vizuri pia rafiki yangu. Hata hivyo, hivi shemeji yangu yule Muni Muni yupo kweli?
Shemeji yako yupo sana tu, kwa sababu sidhani kama anapa kwenda.
Lakini rafiki yangu, ngoja nikwambie kitu. Unajua licha ya uuni wake wote, lakini mwanaume fulani smart sana. Afu isitoshe anakusomesha, yaani anakupa pesa zake na kulipia ada. Ni mwanaume mzuri. Yaani mimi nakuombea sana kwa Mungu, naombeni nyinyi penzi lenu lizidi kushamili. Na pia hata ukifika huko chuo usije ukamsahau baadaye umefanikiwa. Mjali, mpende, ukumbuke.
Hapana bana, usijali kuhusu hilo. Alafu yaani toka nimekujua sijawahi hata kutambulisha shemeji wa mchongo. Tambulishe basi huyo shemeji yangu nimjue.
Shemeji yako yupo?
Eh?
Yupo tena uzuri, nasoma naye shule moja.
Oh, kwa umeamua kuchagua na watoto wa kishua kabisa.
Umeanza sema baba. Amna bana. Kawaida tu, unajua.
Okay, I wish siku moja nikutane naye live cause sitaki hata kuamini ni nani amemteka mtoto wa kishua.
Amna, utakutana naye tu hivyo siku moja. Usijali wala nini.
Okay, hatutaingia ndani sasa.
Nakujua unapenda juisi, hebu twende huko. Ila kumbuka mlinzi wako kule, sio utamuonga hela.
Usijali, saa 12 tu.
Wewe tena.
Amesema nikupeleke. Picha huyu hapa ndo kibonge.
Kuna vitu vingine Mungu anaumba, kuna vitu vingine Mungu anavisukumiza jamani. Mwalimu mkuu, wewe mgeni kwenye shule. Sasa Wewe kaendelea na kazi yako, niachie mimi niongee naye, sawa?
Haya.
Eh. Haya. Okay. Kwa hiyo wewe ni mwanafunzi mpya hapa shule, si ndio eh?
Ndio.
Okay. Kwa hiyo wewe ndio unalilia misosi. Kwa hiyo wewe shida yako ni misosi tu. Ukipata msosi kila kitu kiko sawa. Hebu zunguka kidogo. Stop. Ah, ya Mungu, na hii dunia hii. Kuna vitu vingine Mungu anaumba, kuna vitu vingine Mungu anavitia teke. Yaani anafanya hivi kama havitaki. Anyway, sije nikaongea sana nikakufuru. Kwa hiyo umesema shida ni msosi, si ndio?
Ndio.
Sasa sikiliza. Mimi nitakupa chips. Hiyo unaionaje? Achana mambo ya maugali ugali.
Kwani chips ndo nini?
Oh, chips ndo nini? Yaani chips ni chakula kimoja ambacho ukila mwili unapata vibrate.
Kwani hizo chips zitakuwa ni kila kindo kidogo kimejaa?
Sio ndoo ndogo tu, utakuta dumu zima nimekujazia.
Dumu ni kila kama usiku na asubuhi namalizia chai inakuwa imeisha.
Madam, kwa uzoefu wangu wa kukaa na wanafunzi hapa shuleni, inaonyesha dhahiri kabisa Achimobi ni mjamzito.
Umeona? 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 Yaani wewe mshangazi unaacha kukaa kudiskasi ndoa yako na mume wako, unakaa unakuja kufuatilia mambo ya wanafunzi. Wewe umejuaje kama mwanafunzi ana mimba? Umempima? Una kipimo? Eh? Mbona unakuwa na mambo ya kike kike tena kitu usichokijua hapa shuleni wamekupa jina. Wanakuita mwalimu mnoko. Yaani uko kote nje wanafunzi wote huko nje ukipita wanakuita mwalimu mnoko, mwalimu mnoko kwa sababu ya unoko wako.
Mwalimu, sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe ndio huyo huyo ambao unasemaga kila siku tunajiita sisi tuna discuss wewe, si ndio manake? Hatukuiti kwenye vikao vyetu. Leo tumekuita na unasema kwamba vikao vya kike huvitaki. Si ni wewe ambaye unalalamikaga?
Mwalimu, na kipindi darasani.
Afu kila siku una kipindi darasani, kila siku una kipindi darasani. Madam Esma, ila Mwalimu Nero maneno yake kama yana mashiko, japo ana panic, lakini naona kama anamuelewa. Iko hivi, yule binti ni mwanafunzi wa kike na sisi ni wanawake. Kwa hiyo tatizo la mwanamke linatakiwa tulizungumze sisi kama wanawake. Kwa hiyo kuna wakati mwingine namuelewa, kuna wakati mwingine anaingia anatoka, lakini pia ana shida zake, lakini kwa ile aliloliongea pale nimeona kama lina mashiko. Unaonaje Madam Esma?
Ni kweli madam, tutalishughulikia kwanza sisi wenyewe. Ni sawa madam.
Inabidi tuzungumze sisi kama sisi na yule mwanafunzi. Lakini pia tukisema tumweke Mwalimu Nero katika hili, hata binti mwenyewe anaweza akastaki kuongea. Mimi naona kama tulifanyia kazi hilo. Sasa mimi naomba nikupe jukumu la kupita ngazi kwa ngazi, yani umpeleleze hata kwa wenzie. Nafikiri hakosi marafiki, umpeleleze tujue ana shida gani na hizo dalili ulizoziona, je, ni kweli ama? Mimi naona ni hilo tu.
Sawa madam, nitalifanyia kazi.
Ila Mwalimu Nero jitahidi kumzoea, maana kama unavyomjua tena mambo yake. Kwanza hapendi kabisa kuongea kama mwalimu, anaongea kama Mswahili fulani, yupo kijijini huko na watu wa nyumbani jamani.
Nishamzoea, si ndio kila siku nakwambiaga ile saa mbovu.
Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Unaona mimi ni mtoto mwenzako, sio? Haiwezekani tuwekeane miadi tukutane and then sikuoni utokei. Ulikuwa unamaanisha nini? Unadhani mimi nasoma shule za Kayumba kama shule zenu hizo za kawaida kawaida?
Shika hapo hapo, shika. Shule yangu hapo inaingiliaje? Sawa, nakubali wewe akishua umenizidi, lakini ndo utukane shule yangu?
Nisikize nikwambie wewe mwanaume. Hivi hujui kama kuna emergency? Haya, kama imenitokea mimi emergency yoyote, unashindwa kuja hapa tukakaa tukaongea kistaarabu tukaelewana. Wewe unakuja tu hapa unafoka foka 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 tu. Baba, stay far. Haihusiani chochote kile. Wewe hujui kama kuna emergency? Hujui kama watu wanapata dharura? Wewe unakuja tu hapa, oh sijui na nini nini, alafu unakuja tena kwenye swala la shule, hapo ndio umezingua. Yaani hapo ndio umenikosea kabisa. Na kwa hili naomba tu imada kwa leo iishie hapa.
Wewe, yaani mimi nakuita na unaondoka tu. Jinga kabisa.
Rafiki yangu, mimi na matatizo makubwa sana, tena sana tu. Unavyoona hapa silali, sili mimi rafiki yako, na shida kubwa mno, na kuna mtu yoyote anaweza kunisaidia zaidi yako. Nikwambie tu, najua mimi na shemeji yako tumekwazana tu kidogo, kuna ugomvi umetokea. Najua sasa hivi yani amebadilika sana tu, amekuwa nipi muda, hanijali kama zamani. Yaani sasa hivi ni mtu ni wa visingizio vingi, yaani kisingizio chake kikubwa mitihani, kila nikimwambia mitihani, lakini mwanzo hakuwa hivyo, yaani ghafla tu kabadilika.
Hapo kwanza nicheke. Shoga yangu wewe. Hadi nyie watoto wa kishua mnateseka na mapenzi? Hii sijui itaandikwa wapi. Sasa usijali kuhusu hilo. Si unajua hapa? Hapa ipo. Swaga zote ninazijua mimi. Kwa hiyo nikikutana naye hatuchomoa. Wewe panga muda, saa, alafu simu moja tu. Nitakuja nitaongea naye, kila kitu kitakuwa sawa. Usijali shoga yangu, kama mimi nipo hapa, hakuna chochote kitakachoharibika.
Sawa rafiki yangu, nafurahi kusikia hivyo. Yaani wewe ni rafiki bora sana, yaani urafiki wetu umekuwa mkubwa sana rafiki yangu. Yaani hapa duniani sija kuona rafiki kama wewe ambao unanijali, unanisaidia katika matatizo yangu. Angekuwa mwingine sasa hivi ashanikimbia.
Sawa, najua unanipenda, ila kitu kimoja usisahau. Niahidi kitu.
Wewe unachotaka chochote niambie, mimi nitakupatia.
Sitaki chochote kile. Unajua kabisa ugonjwa wangu. Sasampa.
Okay, yaani kuhusu hilo hata usijali. Hizo tu nitakupa zaidi ya unachokitaka. Babe, kuna kitu nilikuwa naomba kutoka kwako. Naomba tukimaliza masomo kuna mara nataka twende.
Baby, unajua niko busy sana na natambua unafahamu kuhusu hilo. Kwa hiyo sidhani kama nitaweza kupata muda wa kuwa na wewe leo au wa kwenda sehemu yoyote na pamoja na wewe.
Hivi mbona sasa hivi sikuelewi eh? Yaani umekuwa si ni mtu gani eh? Yaani kitu kidogo unaniambia uko busy. Mitihani mitihani eh? Maana mara kwanza tulikuwa tunafanya mitihani, lakini ukuwa hivi ulikuwa unanipa nafasi. Kwa unanifanyia hivi eh? Kwani mimi nimekuwa dadako eh? Hata dadako kuna muda utakuwa mpe nafasi. Mimi ni mpenzi wako, au kisa nakupenda ndio maana unanifanyia hivi?
Nakuelewa sana, lakini unajua malengo yangu sasa hivi ni makubwa sana. Nataka niwe Tanzania One kwenye nchi hii, so inabidi niwe busy sana na masomo.
Kwa hiyo labda tuangalie wakati mwingine.
Kwa muda kuwa na mimi una, si ndivyo? Eh? Mbona mimi sikuelewi wewe? Eh? Kila siku ninachokuambia kitu huna muda na mimi. Eh? Basi nige basi hata dakika 15 tu za kuwa na wewe mpenzi wangu. Hatutumii hizo dakika 15 wala hata zisifike. Kama kusoma si utasoma hata usiku. Kwa nini unifanyia hivi? Eh? Wewe ni mwanaume gani? Eh? Kwa nini huoni hisia zangu? Eh? Nakupenda. Naomba basi unipe nafasi mpenzi wangu. Nini?
Mimi na makelele hatuendani kabisa. So kwaheri, bye. Babe, nisamehe. Najua nilikukera sana siku ile. Mdomo wangu koma, na nakupenda sana, na siwezi kuruhusu kitu kama kile kijitokee tena. Naomba unisamehe baby wangu.
Ila kujichanganya kwingine huku kwa watoto wa kishua tunaopata tabu sisi. Kwa hapo ushamalizana. Unajiona hapo msamaha umeomba mwenyewe. Ushamaliza? Tayari nimekusamehe kwa msamaha huu, na achaje kukusamehe?
Mungu wangu. Nimeua mimi. Na hata mama nipa kazi afu nimeua. Hey, nitarudi tena kijijini. Wewe.